Ya watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwa siku nyingine iliyo njema kabisa. Mungu wetu ni mwaminifu. Ni wakati mwingine ndugu mpendwa ambao Mungu ameachilia tena jambo jingine jema kwa ajili ya mimi na wewe. Karibu sana na mkaribishe na mtu mwingine, mwambie sasa ni wakati wa kuongezeka, kuwa na maarifa zaidi ya kiroho, na ni wakati wa kuweza kuwa na ufahamu mzuri zaidi wa kuendelea kumtambua Mungu kiundani na kwa upana zaidi. Jina la Bwana libarikiwe na karibuni sana, na wakaribisha nyote, na Mungu aendelee zaidi kuwainua wale ambao wanaendelea kufuatilia chaneli hii ya Prophet Baraka Munkunda. Naamini kabisa kwa wewe ambaye ulinifuatilia na ikiwa bado pia basi karibu pia ndo kwanza umeingia. Mungu akubariki sana, na nikukaribishe ni wakati mwingine ambao Mungu amesema nami kwa habari ya jambo muhimu sana, nahitaji nawe pia uweze kulipokea ili Mungu awe amesema nasi sote kwa ujumla wake. Mungu akubariki sana na karibu karibu sana. Na ni wakati mwingine ndugu mpendwa, nimekuwa nikifundisha mambo mengi sana, ukifuatilia hapo utaona yako masomo mbalimbali hapo utajifunza, yako mafundisho utajifunza pia na kuona ya kwamba ni kitu gani ambacho kinatakiwa kufanyika na Mungu anataka nini. Kwa hivyo nikukaribishe sana na Mungu aendelee zaidi kukupa maarifa kwa namna hii, na Mungu aendelee zaidi kukujaza ufahamu kwa namna hii. Nikukaribishe sana, mwambie pia na ndugu jamaa na rafiki ya kwamba kuna mahala katika chaneli moja kuna mafundisho mazuri na namna ya kuweza kuvuka. Nitakuwa pia kwa wakati mwingine nikiomba kwa ajili yako kama ambavyo umefuatilia baadhi ya maombi yaliyopo hapo. Nitakuwa nikiomba pia, lakini utakapohitaji maombi zaidi basi utacomment tu hapo chini ya kwamba unahitaji maombi yafanyike juu ya nini. Sisi watumishi tupo kwa ajili ya kutoa msaada kwa watu mbalimbali. Hatujaletwa duniani na Mungu kwa ajili ya kuangaliana tu na kwa ajili ya kukaa tu, hapana. Ni kwa ajili ya kuifanya kazi yake kwa mfumo mzuri na kwa utaratibu wake ulio halali. Mungu akubariki sana na nikukaribishe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Naam, kuna ujumbe mzuri ambao nimekuletea tena siku ya leo, na ninatamani sana ndugu mpendwa uweze kupokea na wewe kama ambavyo Roho Mtakatifu na amenifundisha na kuweza kunielimisha mimi kwanza kabla yako. Hivyo nimeona na mimi nikuletee ujumbe huu kwa sababu utakusaidia na kukufanya kuwa ni mtu mwenye nguvu zaidi katika namna ya ufahamu, kwa sababu unapopata maarifa na ufahamu ni sawa na mtu mwenye nguvu katika roho na mwili. Basi utakuwa vyema zaidi kwa kuendelea kupata maarifa, kwa kuendelea kupata ufahamu ulio mkuu zaidi. Jina la Bwana lizidi kuinuliwa. Nikukaribishe katika fundisho hili ambalo Mungu ameliachilia, na ujumbe ni mzuri kabisa, naamini utaufurahia kwa wewe ambaye utakuwa na uvumilivu wa kufuatilia, maana kidogo jumbe zangu zinaweza zikawa zinachoma choma mbavu, wakati mwingine zinaweza zikagusa moyo kana kwamba ni kama msumari unaingia, lakini ndivyo inavyotakiwa, kwa sababu kuna wakati mafundisho ama neno la Mungu linaweza likaja kwa namna ya ncha kali. Kwa hivyo ndivyo ambavyo linatuponya wengine mioyo yetu na kuweza kutondoa katika mambo fulani machafu yasiyofaa ambayo Mungu hayafurahii wala hayana utukufu kwake. Kwa hivyo nikukaribishe sana, na kabla ya hapo basi nitaomba kwa ufupi ama tuombe kwa jumla kwa ufupi, na baada ya hapo basi tutaendelea na kile ambacho Mungu amekiachilia ili mimi na wewe tuweze kukipokea na kujifunza zaidi. Karibu sana na tuombe, na baada ya hapo basi neema ya Mungu itakuwa pamoja nasi na Roho Mtakatifu atatuongoza vyema kwa kukielewa na kuweza kukipokea kile chakula ambacho Mungu amekiketisha mezani pake ili sote tuweze kukipata na kuweza kujifunza jambo kikubwa zaidi, tuweze kumwelewa yeye na nini anachotaka, maana si kukaa na kubweteka tu, isipokuwa tujue nini Mungu anataka katika maisha yetu, ili pia tuishi katika namna ya kujiamini na katika namna ya kuwa ni watu wenye maarifa makubwa zaidi na ufahamu mkubwa. Naam, twende tukaombe na baada ya hapo tutaendelea. Bwana Mungu, asante na kushukuru kwa neema yako. Asante Bwana kwa kuwa umetuwezesha tena wakati huu na siku hii ya leo, umeifanya kuwa ya nuru na mwangaza Bwana wenye afya juu ya maisha yetu. Tunakushukuru Bwana kwa neema yako na kwa nguvu zako. Asante Bwana kwa ajili ya wote ambao wako hai tena siku ya leo. Ninalitukuza jina lako na kukushukuru. Asante Bwana kwa ajili ya mtu huyu ambaye wakati huu ananisikiliza na kunitazama. Ninaungana pamoja naye Bwana kukushukuru, tukisema asante kwa maana wewe ni mwaminifu. E Bwana, umeachilia.
Achilia neema yako ikapate kuwa juu yetu, nasi Bwana tukawa hai kweli kweli. Wewe ni Mungu uliye mwaminifu Bwana, unayetujali na kutulinda. Tunaliheshimisha jina lako Bwana kwa vinywa vyetu, nasi Bwana tunakutukuza wewe peke yako, Mungu uliyepasua bahari na wana wa Israeli wakapata kupita. Bwana Mungu, wewe ni mwenye nguvu, uliyetikisa misingi yote ya giza nayo ikatikisika. Wewe ni Mungu Bwana uliye mwaminifu, uliamuru kuta Bwana za Yeriko zikaanguka na wana wa Israeli Bwana wakajitwalia ushindi. Asante kwa kuwa Bwana, ikiwa ulitembea na wao e Bwana ukawashindia, ninaamini kabisa wakati huu e Bwana unatembea nasi ili kutushindia. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya mtu huyu, kwa ajili ya jamaa yake, rafiki yake, kwa ajili ya wapendwa wote. Wewe Mungu umewawezesha Bwana na kuendelea kuwapigania. Asante Bwana kwa neno lako, asante kwa Roho wako Mtakatifu ambaye amekuwa mwalimu Bwana wa kutuongoza vyema na kutufundisha na kutuelewesha katika elimu yako inayofaa. Asante kwa uaminifu wako na kwa nguvu zako. Damu yako inenayo mema Bwana ikaendelee kuwa pamoja nasi, kanene mema, ili Bwana nasi tukayanene yaliyo mema kwa uweza wa Roho wako na uwepo wako. Asante kwa kuwa vazi lako Bwana li juu yetu, na neema yako Bwana ikatusaidie na ikasimame katika familia ya mtu huyu, ili Bwana ikiwa kuna shida, ikiwa Bwana kuna mambo ambayo hayajakaa sawa, Mungu Bwana ukaachilie neema yako ya kuyaondoa mambo mabaya na neema yako ikatawale juu yao. Asante kwa kuwa wewe ni Mungu wa uhai na si Mungu wa mauti. Ujapokuwa ndani yetu Bwana tutakuwa na uhai na uzima tele katika jina la Yesu. Asante maana wewe ni mwaminifu. Ujumbe huu Bwana ambao umeuachilia Bwana, saa hii tunakwenda kuupokea. Neema yako itusaidie na Roho wako akatupe Bwana kutulia vyema ili tuweze kukielewa kile ambacho umekikusudia. Bwana, neema yako pia ikatande ndani ya mtu huyu, ikatande ndani ya watu hawa ambao wananitazama wakati huu, ili Bwana neno hili likafike kwao na likafanyike faida, e Bwana, likafanyike kuwa maarifa na ufahamu mkubwa ndani yao, maana umesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Nasi Bwana tunasi neema yako ili tukapate kuwa na maarifa zaidi yenye kutuwezesha Bwana na kutubidisha katika kutafuta uso wako. Asante maana wewe ni mwema, nikiomba na kuamini katika jina lako takatifu e Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema, watu wa Mungu, na ninaamini kabisa umekwisha kuuandaa moyo wako safi na umekwisha kujiandaa vizuri kwa ajili ya kusikiliza kile ambacho Mungu amekikusudia tena siku hii ya leo. Nikukaribishe sana kwa sababu ninajua kabisa ya kwamba kuna jambo kubwa utalipokea na kuna mambo mengi ambayo utayapata baada ya ujumbe huu. Ninaamini utaelewa vyema, na hatujengwi kwa namna ya kuangaliana peke yake, isipokuwa tunajengwa kwa namna ya mafundisho, kwa namna ya neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatujenga na kutupa maarifa zaidi, ili kwa kiasi ambacho tunakijua tujue zaidi, kwa namna ambavyo hatujui basi tupate kujua na kuelewa pia. Kwa hiyo neno la Mungu ni neno ambalo linaendelea kuachilia zaidi upana na uelewa ndani ya fahamu zetu, ndani ya mioyo yetu, kwa namna ya kumfahamu Mungu zaidi. Asante wewe ambaye tayari umekwisha kukaribia mezani pa Bwana, basi Mungu akubariki sana na karibu tuweze kusonga mbele. Ujumbe wa siku ya leo unasema ifahamu toba ya kweli katika Kristo. Ifahamu toba ya kweli katika Kristo. Ninarudia tena, ujumbe wa leo unasema ifahamu toba ya kweli katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wamekuwa hawazungumzii jambo hili. Watu wengi wamekuwa hawazungumzii jambo hili. Unajua kitu ambacho kitakuja kuwafanya watu wengi waende mbinguni au watu wengi washindwe, na kile ambacho kitawafanya watu wengi waende mbinguni ni wao kuwa safi mbele za Bwana, ni wao kuwa ni watu ambao tayari walishapita katika maungamo ya dhambi zao, wamekuwa ni watu watakatifu. Hicho ndicho kitakachokuwa ni cha kwanza kuwafanya watu wawe wa thamani na kuona ufalme wa mbinguni. Lakini haya mengine ni ziada tu, yapo, lakini hayo ni ziada, ila lengo kuu kabisa ni watu waweze kutubu na kurejea. Biblia inasema tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee, tubuni basi mrejee, ili dhambi zenu zifutwe, zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwa kuwako Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hata wakati Yesu Kristo anawaagiza tenashara wake wale wanafunzi wake, aliwaambia enendeni kwa mataifa Na mtakapofika waambie tubuni, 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 kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana lengo kuu kabisa ni watu watubu, ni watu wageuke, ni watu waingie katika toba. Na ndio maana Yohana Mbatizaji alinena pia, alihubiri kwa habari ya toba liletalo ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Alihubiri kwa habari ya toba iletayo ondoleo la dhambi. Na ndio maana akaanza kuwabatiza kwa maji mengi akisema ya kwamba ubatizo huu ni kwa ajili ya ubatizo uletao ondoleo la dhambi. Maana yake ni kwamba hakuna mtu atakayeuona ufalme wa mbinguni pasipo yeye kuweza kutubu ama kugeuka na kuweza kuyaacha mabaya yote ambayo alikuwa akiyatenda, maovu yote ambayo alikuwa akiyatenda, ili aweze kugeukia uso wa Mungu na Mungu akamrehemu. Hakuna mtu atakayeuona ufalme wa Mungu akiwa mchafu, maana Biblia inasema wazi ya kwamba kwake kamwe hakitaingia kilicho kinyonge wala kilicho najisi au kilicho kichafu, hakiwezi kikaingia katika ufalme wake. Maana yake ni kwamba wewe ambaye unaenenda katika uovu na mabaya, kamwe ufalme wa Mungu sio sehemu yako. Hilo nikwambie wazi kabisa, ufalme wa Mungu sio sehemu yako, isipokuwa ni sehemu ya wale walio badilishwa majina yao wakaitwa watakatifu kutoka katika majina ya wenye dhambi au kuitwa waovu au wenye dhambi na kuingia katika majina au jina lalosema watakatifu. Hao ndio watakaoona ufalme wa Mungu pasipo na kipingamizi chochote. Maana yake ni kwamba ni kwa namna gani unaishi, ni kwa namna gani unaenenda. Maana yake ni kwamba ikiwa unaenenda kwa namna mbaya, kumbuka kabisa hayo ndiyo matendo yako na hiyo ndiyo njia yako, na Mungu hatashughulika na wenye njia za namna hiyo, njia mbaya, njia chafu. Sasa leo hii nimekuletea ujumbe unaosema ifahamu toba ya kweli katika Kristo. Yawezekana kunakuwa na toba lakini zisizo za kweli. Leo tukatazame ifahamu toba ya kweli, ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ifahamu toba ya kweli katika Kristo. Kwa hiyo ndugu mpendwa, ninatamani sana uweze kupata ufahamu huu na maarifa haya. Ifahamu toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Toba ya kweli ni ya namna gani? Toba ya kweli ni toba ambayo ikoje? Vitu gani ambavyo vinaijumuisha toba ya kweli kuwa toba ya kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani ndugu mpendwa uweze kulielewa jambo hili kwa sababu ni la muhimu sana na litakufanya wewe kuwa na ufahamu mzuri kwa habari ya toba ya kweli katika Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo ni zuri sana na ndio maana siku ya leo nikaona wacha niseme nawe kwa habari ya jambo hili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna hatua ambazo zinakuwepo zinazoitengeneza toba ya kweli katika maisha ya mtu au katika maisha ya Mkristo wa kweli. Maana yake ni kwamba kuna hatua ambazo zikiunganikana zinatengeneza toba ya kweli katika toba ya mtu au katika kule kuungama kwa mtu au katika kule mtu kufanya toba, yale maombi ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hatua hizo zinaleta kukamilisha kuwa na toba ya kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na kabla ya hapo tutakwenda kuanza kuangalia nini maana ya neno toba. Nini maana ya neno toba? Bwana Yesu asifiwe. Lile neno toba maana yake ni nini? Nitakupa kwanza kutambua maana ya neno toba. Bwana Yesu asifiwe. Ili lazima uweze kulielewa. Nini maana ya neno toba? Nini maana ya neno toba? Hili ni lazima uweze kulijua mpendwa, na lazima uweze kulifahamu kwa sababu litakusaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Litakusaidia sana. Neno toba. Toba maana yake ni neno lenye asili ya lugha ya Kiebrania lenye maana ya geuka. Narudia tena. Toba maana yake ni neno lenye asili ya Kiebrania, lenye asili ya lugha ya Kiebrania lenye maana ya geuka. Kwa namna nyingine au kwa ufupi ni kwamba toba maana yake ni neno lenye asili ya Kiebrania ambalo maana yake ni geuka, au toba maana yake ni kugeuka au geuka. Hiyo ndiyo toba. Ni kugeuka katika mambo fulani mabaya kwa maana ya kuyaacha na kugeukia upande ambao ni mzuri. Maana yake kitendo kile kinaitwa ni toba. Nitakuonyesha katika maandiko. Watu wengi wanachanganya sana hapa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanachanganya sana hapa. Toba maana yake ni neno lenye asili ya lugha ya Kiebrania Maana yake ni neno lenye asili ya lugha ya Kiebrania lenye maana ya geuka, lenye maana ya geuka. Neno hili linapotumika lina maana ya kugeuka kutoka katika dhambi, kutoka katika dhambi, kutoka katika dhambi na kumwelekea Mungu kwa njia ya maungamo, kwa njia ya maungamo na kufuatiwa na matendo mema mara tu baada ya toba au mtu kuweza kugeuka na kuonyesha kwamba mtu huyu sasa amebadilika, mtu huyu sasa amebadilika kwa kupitia maungamo yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo toba maana yake ni neno lenye asili ya lugha ya Kiebrania lenye maana ya geuka, lenye maana ya geuka. Kwa hiyo kufanya toba ni kugeuka, maana yake ni kuweza kuacha ubaya au mabaya, yale mabaya na kuweza kugeuka kwa kumwelekea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tutasoma andiko moja ambalo ni mfano mzuri sana kutoka kwa Mtume Paulo, namna alivyosema katika kugeuka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Na kugeuka kwa watu wengine tofauti tofauti. Tukitazama kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 26, Matendo ya Mitume sura ya 26, nitasoma kuanzia mstari ule wa 12 hadi mstari wa 20. Nitasoma kwa haraka sana, kuna jambo zuri ninataka uweze kulipata hapo, ili tuweze kupata nini maana ya toba kwa kupitia maandiko pia. Bwana Yesu asifiwe, ili hilo pia uweze kulielewa. Matendo ya Mitume sura ile ya 26 na mstari ule wa 12 hadi mstari wa 20. Biblia Takatifu inazungumza ikisema, basi katika kazi hiyo nilipokuwa nikienda Dameski, mwenye mamlaka na maagizo ya wakuu wa makuhani. Mstari ule wa 13, E mfalme, ndipo anasema, e mfalme, ndipo wakati wa adhuhuri njiani naliona nuru inatoka mbinguni ipitayo mwangaza wa jua ikinimulikia mimi na wale waliofuatana waliofuatana nami pande zote. Mstari ule wa 14, Biblia inasema tukaanguka nchi sote, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni kwamba Mtume Paulo anatoa ushuhuda jinsi ambavyo Yesu alimtokea wakati ametoka Yerusalemu kwa maagizo ya makuhani. Nafikiri wengi wanajua, ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 utaona kabisa jinsi ambavyo Mtume Paulo au wakati akiitwa Sauli, maana yake alipotoka, alipopata kile kibali cha nenda kawakamate, nenda kawakamate wale tenashara au wanafunzi wa Yesu ambao walikuwa wakihubiri Injili. Alipotoka, Biblia inasema ya kwamba alipofika katika aliposhika njia inayoelekea Dameski, Yesu akamtokea. Sasa anashuhudia tena kwa watu wa mataifa na kwa watu mbalimbali, anashuhudia kile kilichotokea. Anasema ya kwamba tukaanguka nchi sote, mstari wa 14, nikasikia sauti ikisema nami kwa lugha ya Kiebrania, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Ni vigumu kwako kuupinga, anasema kuupiga mateke mchokoo. Biblia inasema kuupiga mateke mchokoo. Mstari wa 15, nami nikasema wewe u nani Bwana? Bwana akaniambia mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi. Mstari wa 16, lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako. Mstari ule wa 17 anasema nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao na kutuma kwao. Mstari ule wa 18, wafumbue macho yao na kuwageuza waiache giza, waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao uliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama, anasema hivi, waziache na nguvu za shetani na kumwelekea Mungu, kisha wapate msamaha wa dhambi zao. Maana yake kwamba wafanye zoezi au wafanye tendo la toba. Kule kugeuka ni toba, maana yake wakatubu. Bwana Yesu asifiwe. Wakafanye Maombi ya toba au wageuke kwa namna ya tafsiri ya toba. Mstari ule wa 19. Kwa hiyo e Mfalme Agripa, sikuyaasi yale maono ya mbinguni, bali kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumepata tafsiri nzuri ya toba katika andiko hilo. Nitarudia huo mstari wa 20. Bali kwanza naliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa, kwamba watubu na kumwelekea Mungu, wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona hili swala ambalo lilifanyika hapa au hichi kitendo ambacho kilifanyika hapa kinaitwa toba. Bwana Yesu asifiwe. Kinaitwa toba. Kwa hivyo Paulo anatuambia kwamba alipowahubiria watu hao kitendo kilichofuata, alipowahubiria kitendo kilichofuata kilikuwa ni toba. Yaani watu hao walipaswa kutubu na kumgeukia Mungu ama kugeuka kutoka katika dhambi na wamwelekee Mungu, kisha wayatende matendo mema yenye kuambatana na kutubu kwao. Kuna watu ambao hutubu lakini matendo yao hayafanani na kutubu kwao. Kuna watu ambao hutubu lakini matendo yao hayafanani na kutubu kwao. Maana yake ni kwamba kwa tafsiri nyingine ni watu ambao wanatubu lakini bado matendo yao hayaendani na kutubu kwao. Umetubu ili uwe safi na urudi katika njia njema, lakini bado unatenda matendo ambayo hayafanani na kutubu. Unajua kutubu ni kugeuka. Sasa kule kutubu au kwa maana ya toba, ikiwa ni kugeuka, umefanya toba lakini bado matendo yako yanakuelekeza kule kule kwa zamani. Maana yake hayo matendo hayaendani na toba uliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Yako mtu anatembea namna hii. Wapo watu ambao wako namna hii, na ikiwa ni wewe ambaye unanisikiliza wakati huu, hiyo sio toba, na rudi fanya toba tena, na matendo yako yaendane na kutubu kwako. Maana yake ni kwamba baada ya toba utakavyoishi, utakavyoenenda, utakavyoongea na vile utakavyokuwa uwe sawasawa na kutubu kwako. Maana yake ni kwamba ikiwa ni kutubu ni kuachana na mabaya, basi yaache kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Uyaache mabaya haya ili kutubu kwako kuendane na matendo yako, ili kutubu kwako kufanane na kuishi kwako, ili kutubu kwako kufanane na kuongea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Sio nasema nimetubu alafu ukitoka hapo unaanza tena kuwa mnafiki, unaanza tena kuwa muongo, unaanza tena kudanganya, unaanza tena kuwa mwizi, unadhulumu, unaanza tena kufanya mauzinzi, mauchafu yasiyokuwa na maana. Acha mambo hayo na ufanye toba ya kweli, lakini pia matendo yako yafuatane au yalingamane, yafanane na kutubu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hicho ndicho ambacho tunatakiwa kuelewa. Kumbe toba yenye maana ni ile yenye kugeuka kutoka dhambini. Lakini ikiwa unatubu kisha uko vile vile na hakuna badiliko, basi toba hiyo haitakuwa na maana kwako, kwa maana haiwezekani ukatubu dhambi ya uzinzi au dhambi fulani alafu bado matendo yako au bado unaifanya alafu nasema nimetubu. Huo ni unafiki, na hapo bado haujaweza kutubu wala toba haijawa na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Toba haijawa na wewe. Kwa hiyo hilo, ndugu mpendwa, tuelewane tu vizuri kabisa, tuelewane vizuri kabisa ili tuweze kwenda sawa. Toba maana yake ni kugeuka. Maana yake ni kugeuka. Je, umegeuka? Na ikiwa ulikwisha kugeuka, je, matendo yako yanafuatana na kutubu kwako? Maana yake yanafanana na kutubu kwako? Au unasema ya kwamba nilishageuka kwa maana ya kufanya kitendo cha toba, lakini bado matendo yako hayaendani na kutubu kwako au hayaendani na toba yako. Kwa maana nyingine au kwa tafsiri nyingine nyepesi ni kwamba je, unavyoishi matendo yako yanalingamana na ile siku au na vile ambavyo wewe uliona ya kwamba nimetubu? Kumbe inatakiwa matendo yetu yaendane na kutubu kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo ambalo tunatakiwa kuweza kulifahamu mpendwa. Ni jambo ambalo tunatakiwa kuweza kulijua. Tena ni muhimu sana, lazima tulifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tulifahamu jambo hilo na lazima liwe hivyo, kwa sababu mtu anapotubu haiwezekani unasema ya kwamba nimefanya toba alafu baada ya hapo matendo yale yale, kuongea kule kule, bado mtu anenenda katika mabaya yale yale. Hiyo sio toba na huko sio kutubu.
Matendo yenu na yafanani na kutubu kwenu, matendo yako na yafanani na kutubu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima uweze kulielewa mpendwa, ili uwe ni mtu ambaye ni mmoja kati ya wale watakao zirithi ahadi za Mungu na watakaopokea ama kuurithi uzima wa milele. Ni lazima uwe safi mbele za Bwana. Ni lazima ugeuke uachane na uovu. Lazima ugeuke uachane na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo utakapokuwa mwema na hapo ndipo utakapokuwa ni mtu wa thamani sana mbele za Bwana. Lakini otherwise wewe utaenenda katika mauti na utaenenda katika kifo. Kuna watu ambao, nisikilize kwa makini, kuna watu ambao hutubu na kurudi tena dhambini. Hao ni watu ambao Biblia inatuambia wazi katika kitabu cha Ezekieli, inatuambia wazi ya kwamba je, mtu atakapokuwa au mtu mwenye haki ajapoiacha haki yake na akarudi tena kutenda dhambi, je, mtu huyo ataishi? Biblia inauliza, je, mtu huyo ataishi? Biblia inasema ya kwamba mtu mwenye haki ajapoiacha haki yake na kurudi katika dhambi, kama kufa na afe. Biblia inasema yenyewe, kama kufa na afe. Sio mimi nasema, maandiko yanasema, na ndivyo inavyokuwa, kama kufa na afe. Kwa sababu gani? Thamani yako inashuka. Maanake ni kwamba ile thamani yako kwa Mungu inateremka, inakuwa ndogo sana, inakuwa iko low low sana. Maana yake ni kwamba kwa tafsiri nyingine, kuna namna ambavyo Mungu anaweza akakuacha kabisa na mauti ikatawala kwako, kwa sababu dhambi, mshahara wa dhambi siku zote ni mauti. Sasa wewe usipogeuka na kufanya katika namna ya kuwa na toba au kugeuka na kuyaacha mabaya, maana yake malipo yako utakayokuja kuyapokea ni mauti, kwa sababu mshahara wa dhambi ni msiba, ni mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini karama ya Mungu ni uzima wa milele. Kumsikia Mungu ni uzima, kumtii Mungu ni uzima, kumnyenyekea Mungu ni kuinuliwa, ni uzima pia. Kwa lazima ulitambue hilo ndugu mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini pia nataka nikupe tafsiri ya neno kuungama dhambi. Tafsiri ya neno kuungama dhambi. Tafsiri ya neno kuungama dhambi. Nataka pia nikupe tafsiri ya neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa tafsiri ya neno toba, lakini wacha nikupe pia maana au tafsiri ya neno kuungama dhambi. Kuungama dhambi maana yake ni nini? Nitakwenda kukupa maana ya neno kuungama dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kuungama dhambi maana yake ni nini? Neno kuungama dhambi maana yake ni kukiri makosa yako mbele za Mungu bila kujiamini wala kujitetea au kujitetea tetea, na kujutia dhambi zote ulizozifanya, kisha kuweka adhimio kwamba hutarudia tena. Huko ndiko kuungama dhambi. Nitarudia tena. Kuungama dhambi maana yake ni kukiri makosa yako mbele za Mungu bila kujiamini. Maana yake unatakiwa uwe ni mtu ambaye haujiamini mbele za Bwana kwa sababu ya maovu. Huwa wanajiamini watu walio safi mbele za Bwana bila kujiamini wala kujitetea tetea kwamba Mungu, oh, unajua nilifanya, lakini pia unajua wakati mwingine ni wewe mwenyewe umeruhusu vitu fulani. No, hapana. Hapana, hiyo huko sio kuungama. Kwa hiyo neno kuungama dhambi maana yake ni kukiri makosa yako mbele za Mungu bila kujiamini wala kujitetea tetea na kujutia dhambi zote ulizozifanya, kisha kuweka adhimio kwamba hutarudia tena kutenda yale makosa. Huko ndo kuungama dhambi. Tafsiri ya neno kuungama dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima utambue ya kwamba nini maana ya kuungama dhambi? Ni kule kwa mtu kukiri makosa yake mbele za Bwana pasipokuwa na kujiamini ya kwamba najiamini sijafanya, lakini no, no. Lazima tuwe na mashaka kwa habari ya dhambi. Unapokuwa na dhambi, dhambi ni dhambi tu. Kwanza inakuondolea ujasiri ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vile vile nikupe maana ya neno kutubu. Neno kutubu. Kumbuka nimekupa maana ya neno toba, maana ya neno kuungama dhambi, lakini acha pia nikupe maana ya neno kutubu. Kutubu maana yake ni kuungama dhambi au kukiri makosa uliyoyafanya mbele za Mungu na hata kwa mtu uliyemkosea. Haleluya. Na hata kwa mtu uliyemkosea. Narudia tena. Maana yake ni kuungama dhambi au kukiri makosa uliyoyafanya mbele za Mungu na hata kwa mtu uliyemkosea. Huko ni kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo maana ya kutubu. Kwa hivyo Ndivyo inavyokuwa. Maana yake ni kwamba unaomba, e Baba Mungu wa kweli, natubia dhambi hii, natubia dhambi hii, natubia dhambi hii, na fulani ambaye pengine nimemkosea Bwana, iwe 1, 2, 3. Huko ndiko kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndiko kutubu. Kwa hiyo lazima uelewe ni nini maana ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma kile kitabu cha Danieli ile sura ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 11, nitasoma kwa haraka haraka sana. Danieli ile sura ya 9 na mstari wa 3 hadi mstari wa 11. Biblia inasema, nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Mstari ule wa 4, Biblia inasema, nikamwomba Bwana Mungu wangu nikaungama nikasema, E Bwana Mungu mkuu mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema kwao wampendao na kuzishika amri zake. Mstari wa 5, tumefanya dhambi, tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuyaacha maagizo yako na hukumu zako. Huku ni kutubu na vile vile ni kuungama. Bwana Yesu asifiwe. Huku sasa ni kutubu na vile vile kuungama pia. Mstari wa 6 anasema, wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi. Mstari ule wa 7. Inasema Bwana, haki ina wewe, lakini kwetu sisi kuna haya ya uso kama hivi leo, kwa watu wa Yuda na kwa wenyeji wa Yerusalemu na kwa Israeli wote walio karibu hao, anasema na hao walio mbali katika nchi zote uliko wafukuza kwa sababu ya makosa yao waliokukosa. Mstari ule wa 8, E Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso kwa wafalme wetu na wakuu wetu, anasema na baba zetu, kwa sababu tumekutenda dhambi. Mstari wa 9, rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. Hapa manake ni kitendo cha maombi ya toba au ya kutubu, niseme ni maombi ya kutubu, ni maombi ya kujutia ndani, wanakiri makosa. Bwana Yesu asifiwe. Manake haya ni maungamo, wanaungama. Mstari wa 10, wala hatukuitii sauti ya Bwana Mungu wetu kwa kwenda katika sheria zake alizoziweka mbele yetu kwa kinywa cha watumishi wake manabii. Mstari ule wa 11, naam, Israeli wote wameihalifu sheria yako kwa kugeuka upande wasiisikilize sauti yako. Basi kwa hiyo laana imemwagwa juu yetu na uapo ule ulioandikwa katika sheria ya Musa mtumishi wa Mungu, kwa sababu tumemtenda dhambi. Huku ilikuwa ni kukiri. Ukiendelea kusoma zaidi utaona huku ilikuwa ni kukiri. Bwana Yesu asifiwe. Maanake ni kutubu, ni kuungama. Hii ndio toba ya kweli. Watu wanaungama, wanakiri, wanatubu kutoka ndani ya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wanatubu kwa kutoka ndani ya mioyo yao. Lakini kuna jambo moja la msingi sana mpendo, ambalo nataka ulifahamu. Kuna jambo moja ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba je, kwa nini tunatubu? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba je, kwa nini tunatubu? Hilo ni swali ambalo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza. Lakini wacha siku ya leo nikusogezee majibu yaliyoko wazi kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninaamini kabisa ndugu mpendwa unanielewa sasa. Haleluya. Kwa nini tunatubu? Mimi na wewe tuulizane, je, kuna umuhimu gani wa kutubu au kwa nini tunatubu? Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujiulize swali hilo kwamba kwa nini tunatubu. Kuna vitu au sababu ambazo nitakupa zinazopelekea au zinazoleta umuhimu au ulazima wa sisi kutubu. Kuna sababu ambazo zinapelekea sisi kuweza kutubu au wewe kuweza kutubu. Kwa nini mtu atubu? Au kwa nini wanadamu wanatubu? Kwa nini wanatubu? Kwa sababu gani? Ninakwenda kukupa sababu za kwa nini tunatubu, kwa nini unatakiwa kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa nini tunatubu? Namba 1, nitatoa sababu, maana zifuatazo ni sababu ambazo zitakupa majibu ya kwa nini tunatubu.
Ni sababu ambazo zitakupa majibu ya kwa nini tunatubu, na ninakwenda kukupa sababu hizo. Bwana Yesu asifiwe. Ninakwenda kukupa sababu hizo. Namba moja, tunatubu kwa sababu miili tuliyo nayo imebeba asili ya dhambi. Tunatubu kwa sababu miili tuliyo nayo imebeba asili ya dhambi. Imebeba asili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Imebeba asili ya dhambi. Tunatubu kwa sababu hiyo, maana miili yetu imebeba asili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Ni ukweli usiopingika kwamba asili ya miili yetu ni dhambi. Tazama, mwili hautamani ukishindana na roho, na roho nayo hushindana na mwili. Ukisoma katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 5 na mstari ule wa 17 utakutana na andiko hilo. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo utagundua kwamba mwili umejawa na mambo mengi ya kidunia, mambo mengi sana ya kidunia. Kutamani, kupenda mambo ya dunia, na hayo yote ni kwa sababu ya mwili kuwa na asili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Hayo yote ni kwa sababu ya mwili kuwa na asili ya dhambi. Hivyo yatupasa kudumu katika toba au kuwa ni watu ambao ni wa kukaa katika maungamo, maana Biblia inazidi kutupa mwanga katika hili ndani ya andiko la waraka wa kwanza wa Yohana na ile sura ya kwanza pale mstari wa 8 mpaka wa 10. Utaona kabisa kwamba tunatubu kwa sababu miili yetu imebeba asili ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatubu kwa sababu miili yetu imebeba asili ya dhambi. Tazama waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza na mstari wa 8 hadi mstari ule wa 10. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Biblia inasema wazi kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo kwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Mstari ule wa 10, tukisema kwamba hatukutenda dhambi twamfanya yeye kuwa mwongo, wala neno lake halimo mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni kwamba tunatubu kwa sababu miili yetu maana imebeba asili ya dhambi. Maana tukisema ya kwamba ni watu tusio na dhambi na bado miili yetu imebeba asili ya dhambi, maana yake ni kwamba tunatubu ili kuendelea kuifisha na kuiondoa ile asili ya dhambi ndani ya miili yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo inatupasa kuungama. Hivyo ungama, ndugu mpendwa, ungama, enenda sawasawa katika unyayo wa Bwana. Lakini jambo namba mbili, kwa nini tunatubu? Jambo namba mbili, tunatubu dhambi kwa sababu ya kurejesha ushirika kati yetu sisi na Mungu wetu aliye hai. Tunatubu dhambi kwa sababu ya kurejesha ushirika kati yetu sisi na Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatubu ili kuweza kurejesha ushirika kati ya sisi na Mungu aliye hai. Kwa hivyo kutubu pia kuna ulazima ili kurejesha uhusiano ama ushirika, kwa sababu mfano, nikitoa mfano, wewe mtu uliye na dhambi, maana yake ushirika wako na Mungu utaanza kupotea au utapotea kabisa. Utapotea kabisa. Maana yake ni kwamba kuna namna ushirika baina yako na Mungu utapotea kwa sababu ya dhambi ulizonazo. Kwa hivyo tunatubu dhambi kwa sababu ya kurejesha ushirika kati yetu sisi na Mungu wetu aliye hai. Hivyo kutubu, tunatubu kwa sababu tunataka kurejesha ushirika. Kwa hivyo wewe ambaye uko ndani ya dhambi, tubu ili kurejesha ushirika wako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hili ni jambo ambalo ni jema sana. Kwa hiyo ninajibu lile swali ya kwamba kwa nini tunatubu? Tunatubu kwa sababu ya kurejesha ushirika kati yetu sisi na Mungu wetu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kwamba dhambi ilipoingia ulimwenguni ilitengeneza kiambaza kilichotutenga au kilichomtenga mtu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiambaza kile kilimtenga mtu na Mungu wake, na ndio maana kiasi kwamba Mungu hakuwa na mawasiliano ya karibu zaidi kama jinsi ilivyokuwa mwanzo. Hivyo ushirika kati ya Mungu na mwanadamu ukapotea. Bwana Yesu asifiwe. Ule ushirika ukapotea, na ndio maana mambo mabaya yakawa huru zaidi kuwavamia wanadamu ama kutuvamia wanadamu, kwa sababu ushirika wetu na Mungu tayari ulishapungua. Bwana Yesu asifiwe.
Tayari ushirika ule ulishapungua. Kwa hiyo tunatubu dhambi kwa sababu ya kurejesha ushirika kati yetu sisi na Mungu wetu aliye hai. Ninakujibu swali lile ya kwamba kwa nini tunatubu. Tukisoma kitabu cha Isaya ile sura ya 59 na mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inazungumza wazi kabisa pale. Isaya sura ile ya 59 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Biblia inasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Mstari ule wa pili, lakini maovu yenu yamewafarikisha, kwa maana ya yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone, hata hataki kusikia. Tazama mstari wa tatu, anasema kwa maana mikono yenu imetiwa unajisi kwa damu ya vidole vyenu. Anasema kwa damu na vidole vyenu vimetiwa unajisi kwa uovu. Anasema midomo yenu imenena uongo, ndimi zenu zimenong'ona ubaya. Tazama ule mstari wa 4, anasema hapana adaiye kwa haki, wala hapana atetaye kwa kweli. Hutumaini ubatili, hunena uongo, hupata mimba ya madhara na kuzaa uovu. Maana yake ni kwamba hichi kinachotufundisha hapa, tunatubu kwa sababu ya kutaka kuurejesha ushirika wetu sisi na Mungu. Lakini ukisoma mstari wa pili anasema hivi, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu. Maana yake yamewatenganisha, yamewafarakanisha, maana yake yamewaondoa tena, hakuna uhusiano baina yenu na Mungu. Anasema lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Msiuone, hata hataki kusikia. Anaposema dhambi zenu zimeuficha uso wenu msiuone, kwa tafsiri nyingine ni hii, ni kwamba dhambi inasimama mbele yako na kufanyika kiambaza. Hakuna tena mawasiliano kati ya wewe na Mungu, kwa sababu kati ya wewe na Mungu, hapa katikati kuna dhambi ambayo imekuziba, hauwezi tena kuuona uso wake. Ndio maana anasema hivi, dhambi zenu, anasema dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone. Maana yake ni kwamba zitasimama au zinasimama kuwa kiambaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunatubu ili kuweza kuwa na ushirika mzuri na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana nyingine, kuna namna ambavyo tunaweza tukapoteza ule ushirika wetu na Mungu kwa kupelekewa na dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupelekewa na dhambi. Lakini jambo la tatu, jambo namba 3, tunatubu mara kwa mara kwa sababu ya kujiandaa na safari yetu ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunatubu mara kwa mara kwa sababu ya kujiandaa na safari yetu ya mbinguni. Maana kichafu na kinyonge hakitachukuliwa kamwe wala hakitakwenda kule. Haleluya. Kwa maana hatujui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo. Na hili liko wazi kabisa kwenye maandiko. Kwa hiyo swala la namba 3 ya kwamba kwa nini tunatubu? Kwa nini tunatubu? Tunatubu mara kwa mara kwa sababu ya kujiandaa na safari yetu ya mbinguni, kwa maana hatujui siku wala saa atakayokuja mwana wa Adamu, yani Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na tukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 25 na mstari wa 13, maandiko yanasema wazi kabisa hapo. Kile kitabu cha Mathayo sura ya 25 na mstari wa 13, Biblia inasema, basi kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa. Basi kesheni kwa sababu hamwijui siku wala saa. Maana yake wakati wote tuwe na maandalizi, kwa sababu hatujui dakika, hatujui siku, hatujui wakati, hatujui muda ambao Yesu atakuja kwa ajili ya kuwachukua watu wake. Hivyo lazima tuwepo katika namna ya maandalizi moja kwa moja. Yawezekana ukawa ni mtu mwema, lakini siku hiyo Yesu anachukua watu wake, kidogo ukawa umeteleza mahala au una dhambi, maana yake utaachwa. Kwa hivyo tunatubu mara kwa mara ili kuweza kujiweka sawa na kwa ajili ya maandalizi ya safari yetu ya kwenda mbinguni kwa wale ambao watafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo la nne, tunatubu ili kuiepuka ghadhabu kuu ya Mungu katika ile siku ya mwisho. Tunatubu ili kuiepuka ghadhabu kuu ya Mungu katika ile siku ya mwisho. Nitarudia tena. Jibu la kwa nini tunatubu? Namba nne, tunatubu ili kuiepuka ghadhabu kuu ya Mungu katika ile siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lakini pia namba tano, jawabu la namba 5, tunatubu ili Kuboresha zaidi uelewano baina yetu na Mungu. Tunatubu ili kuboresha zaidi uelewano baina yetu na Mungu. Lakini pia namba sita, namba tano kwa wewe ambaye pengine hujaelewa vizuri, tunatubu ili kuboresha zaidi uelewano baina yetu na Mungu. Namba sita, tunatubu kwa sababu kuna makosa ya kutokujua ambayo huwa tunayafanya. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukafanya jambo ukahisi kwako liko sawa, lakini kwa Mungu ni makosa. Kwa hivyo tunatubu kwa sababu kuna makosa ya kutokujua ambayo huwa tunayafanya au huwa unayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Na vile vile pia namba saba, tunatubu ili kutengeneza mlango wa kuvikwa taji siku ya mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Tunatubu ili kutengeneza mlango wa kuvikwa taji siku ya mwisho. Kuna taji ambayo Bwana alituahidia ya kwamba atakuja kutuvika taji hiyo ambayo ni taji ya thamani sana ya uzima wa milele na taji ya majemedari au wale walioshinda vita katika ulimwengu huu wenye kujaa hila na uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatubu ili kuutengeneza mlango wa kuvikwa taji siku ya mwisho. Namba nane. Tunatubu ili kumfanya Mungu kuwa karibu nasi wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Tunatubu ili kumfanya Mungu kuwa karibu nasi wakati wote. Hiyo ndo sababu ya kwa nini tunatubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunatubu? Kwa hivyo tunatubu ili kumfanya Mungu kuwa karibu nasi wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tukitazama inayofuata kwa maana ya tisa, namba 9, tunatubu ili kutokukosa mwelekeo wa kimungu. Mwelekeo wa kimungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dhambi inakutoa kabisa katika mwelekeo au kwenye mwelekeo wa Mungu. Inakuhamisha kabisa kwenye mwelekeo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namba 9, tunatubu ili kutokuukosa mwelekeo wa kimungu katika maisha yetu. Unajua dhambi inapokuwa ndani ya mtu mpendwa, inapokuwa ndani ya mtu inamuondolea mtu uelekeo mzuri au mwelekeo mzuri wa kimungu. Inampotosha kabisa na kumhamisha, inamuweka katika kutafakari mabaya, kuwaza mabaya. Kwa hiyo dhambi inakuondoa kwenye mwelekeo, kwenye system nzuri ambayo Mungu alitaka uwe nayo. Kwa hiyo dhambi inakuhamisha kule. Lakini tunapokuwa tunatubu, maana yake tunatubu ili kuwa katika mwelekeo wa kimungu na njia za Mungu na katika usahihi na ubora zaidi wa Mungu. Kwa hivyo tunatubu ili kutokuukosa mwelekeo wa kimungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tutazame inayofuata ya 10. Pointi ya 10 nasema tunatubu ili kupata neema ya baraka za kimbingu. Tunatubu ili kupata neema ya baraka za kimbingu. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa katika toba ama kutubu, maana yake ni kwamba yale maungamo yanakuconnect na baraka za kimbingu au yanaitengeneza neema ya wewe kubarikiwa na mbingu zinafunguka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mbingu zinafunguka kwako. Ndio maana ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 10 na mstari wa kwanza mpaka wa 4, utaona kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa akiitwa Kornelio. Kornelio, mtu huyo hakuwa Muisraeli. Hakuwa Muisraeli kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa ni akida wa kikosi kiitwacho Kiitalia. Biblia inasema mtu alikuwa ni mchaji Mungu, alikuwa ni mtu anayewasaidia watu, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa safi mbele za Bwana. Tunaona akapata neema ya malango ya mbinguni kufunguka, na malaika akashuka akazungumza naye, akamwambia sadaka zako na zaka zako zimekuwa ukumbusho mbinguni. Maana yake ni kwamba tunatubu ili kupata neema ya baraka za kimbingu. Kwa tafsiri nyingine, ili uwe connected na mbingu lazima uache dhambi, lazima utubu uwe safi, ili mbingu ziwe connected na wewe wakati wote na masaa yote. Na ndio maana kuna wakati watu wanatembea na mashaka, mtu atokapo ana mashaka, anahofia, ana mawazo mengi, anatembea amechanganyikiwa, yani alichobakiza ni kwamba aanze kuokota tu madubwasha ambayo hayaeleweki, ili kuwa mtu aliyechanganyikiwa kikamili. Kwa hiyo Unakuta mtu huyu ana shida nyingi sana kwa sababu anatembea, madhambi yamekaa ndani yake, maovu, anawazawaza kuuaua tu, kufa kufa tu, mambo ambayo hayapo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapotubu tunapata ile neema ya Bwana kuwa juu yetu na malango ya mbinguni yanafunguka kwa ajili ya kutuachilia kwa namna ya kuwa na ujasiri mkubwa na baraka zake juu yetu. Na inayofuata ya 11, tunatubu ili kujitofautisha na watu wa mataifa pamoja na wale wasioijua kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Tunatubu ili kujitofautisha na watu wa mataifa, na watu wa mataifa pamoja na wale wasioijua kweli ya Bwana au kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunatubu? Ili tutofautiane nao, maana tusipotubu tutafanana na wao. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanana na wao, itakuwa hakuna tofauti, maana kwetu hakuna maungamo, nao hawana, wao hawajatubu, nasi tuko hivyo, hatutatofautiana. Maanake ni kwamba kwa nini tunatubu? Jibu lake ni kwamba tunatubu ili kujitofautisha na watu wa mataifa pamoja na wale wasioijua kweli ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namba 12, tunatubu ili tumfanane Mungu wakati wote. Tumfanane Mungu wakati wote. Maana yake vile alivyotuumba katika sura na mfano wake, tuweze kuenenda katika njia hiyo na tuweze kuenenda katika mfanano huo. Kwa hiyo tunatubu ili tumfanane Mungu wakati wote. Kwa sababu gani? Kwa nini tumfanane Mungu? Tumfanane Mungu kwa sababu Mungu ni Mungu aliye mtakatifu, na Biblia inasema wazi ya kwamba iweni watakatifu kama jinsi yeye alivyo mtakatifu. Kwa tafsiri nyingine, tunatubu ili tumfanane sasa kwa namna ya sisi kuwa safi kama alivyo safi, ya sisi kuwa watakatifu kama alivyo mtakatifu, kiongozi na mtakatifu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni Mungu asiye na mawaa, asiye na hila. Hakuna hila inaonekana ndani yake, hakuna baya, hakuna doa lolote la uchafu. Kwa hiyo sisi wanadamu au wewe ambaye unakosea mara kwa mara, tubu ili uweze kurejea katika kumfanana Mungu kwa namna ya utakatifu, kwa namna ya wema, kwa namna ya usafi na kadhalika. Kwa hiyo huko ndiko kumfanana Mungu. Lakini hatua au pointi ya 13, tunatubu ili kutokuondokewa na utukufu wa Mungu, kutokuondokewa na utukufu wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatubu ili kutokuondokewa na utukufu wa Mungu ndani yetu. Kumbuka kwamba Biblia inasema ya kwamba walitenda dhambi na kupungukiwa na utukufu, maana yake utukufu ukaondoka. Mambo ya kina Ikabodi, utukufu kaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatubu ili kutokuondokewa na utukufu wa Mungu ndani yetu. Unapotubu maana yake ni kwamba unatafuta namna ya dhambi iondoke, utukufu wa Mungu uendelee kuwa juu yako, utukufu wa Mungu uendelee kuwa ndani yako. Kwa hivyo tunatubu ili kutokuondokewa na utukufu wa Mungu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la 14 au pointi ya 14, tunatubu ili shetani asipate la kutushtakia kwa Mungu, maana yeye ndiye mshtaki wetu. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudia tena hiyo pointi ya 14. Pointi ya 14 ya kwa nini tunatubu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunatubu? Pointi ya 14, pointi ya 14. Aha, tunatubu ili shetani asipate la kutushtakia kwa Mungu, maana yeye ndiye mshtaki wetu. Tunatubu ili shetani asipate la kutushtakia kwa Mungu, maana yeye ndiye mshtaki wetu. Shetani ndiye mshtaki wetu. Kwa tunapotubu anakosa la kukushtaki. Unapotubu anakosa pointi ya kukushtaki. Unakuwa safi mbele za Bwana. Lakini unapokuwa na dhambi, unapokuwa na madoa kila saa, unaasi, unatenda dhambi, wewe tayari umekuwa ni mtu ambaye uko kwenye listi ya wanaoshtakiwa au walioshtakiwa wenye kusubiri hukumu na kuachwa na Mungu wakahangaishwa. Kwa hiyo hao ndio wanaoshtakiwa na Mungu. Lakini tunatubu ili shetani asipate la kutushtakia kwa Mungu, maana yeye ndiye mshtaki wetu. Namba 15, pointi ya 15, pointi ya 15 ya kwa nini tunatubu. Tunatubu ili kuepushwa na idadi ya wale watakaotupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Tunatubu ili kuepushwa na idadi, yani kuondolewa kwenye ile listi ya wale watakaotupwa katika lile ziwa la moto. Biblia inasema kuna Jehanam, kuna mahala ambapo ni motoni, Watatupa waovu ikiwemo Ibilisi na malaika zake walioasi mbinguni. Maanake ni kwamba na wale wote ambao watakengeuka na kurudi nyuma na kuto kuifuata kweli ya Bwana na kumkiri yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Tazama pointi hii inavyotufundisha kitu kikubwa ya kwa nini tunatubu. Tunatubu ili kuepushwa na idadi ya wale watakaotupwa katika lile ziwa la moto. Bwana Yesu asifiwe. Nitaenda pia pointi ya 16. Tunatubu ili kuwa watakatifu sawasawa na Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatubu ili kuwa watakatifu sawasawa na Baba yetu wa mbinguni alivyo mtakatifu. Hiyo ndio sababu ya kwa nini tunatubu. Bwana Yesu asifiwe. Tukiangalia pia 17, ya 17, tunatubu ili kutengeneza hazina isiyo na kutu katika ufalme wa mbinguni. Tunatubu ili kuitengeneza au kutengeneza hazina isiyo na kutu katika ufalme wa mbinguni. Tutengeneze hazina safi, hazina njema. Bwana Yesu asifiwe. Ya 18, tunatubu ili kuishinda mitego yote ya mashetani na kuwa watawala zaidi pamoja na Kristo. Ninarudia tena pointi hii, ni nzuri sana pointi ya 18. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Ninaamini ndugu mpendwa unaelewa vizuri kabisa na umeanza kuelewa toba ya kweli jinsi ambavyo inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Na pointi hizi ni za muhimu sana. Kwa hivyo tunatubu ili kuishinda mitego yote ya mashetani na kuwa watawala zaidi pamoja na Kristo. Kuwa watawala zaidi pamoja na Kristo ili tutawale pamoja naye na tuweze kuishinda mitego yote ya mashetani na kuwa watawala pamoja na Kristo. Lazima tuwe safi, lazima tuwe ni watu ambao tumeungama, lazima tuwe ni watu ambao tumetubu, lazima tuwe ni watu wa toba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima atuwe hivyo. Lakini pointi ya 19 ya kwa nini tunatubu, nakupa jibu la 19. Tunatubu ili tufanyike sifa na utukufu kwake yeye aliyetuumba. Narudia tena. Tunatubu ili tufanyike sifa na utukufu kwake yeye aliyetuumba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunatubu ili tufanyike sifa na utukufu kwake yeye aliyetuumba. Maana yake ni kwamba Mungu anapokutazama katika hali ya utakatifu, katika namna ya wema na katika namna ya kuwa na sifa njema ndani yako, maana yake ni kwamba kwake ni sifa na utukufu. Anapokutazama, maana yake ni kwamba kwa wewe anafurahi. Kama ambavyo tunaona kwa Ayubu alifurahi, kwa Ibrahimu na watu wengine, basi leo hii afurahi kwa wewe, ajivunie wewe. Unaona, alimwambia shetani kwa kipindi cha Ayubu, umemwona mtu wangu fulani alivyo mzuri? Maana yake Ayubu alikuwa ni sifa na utukufu kwa Mungu kwa vile ambavyo aliepukana na uovu, alikaa mbali. Maana yake alikuwa ni mtu ambaye yuko safi mbele za Bwana, na ndio maana Mungu akajivunia. Maana yake Ayubu alifanyika sifa na utukufu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alifanyika heshima kwa Mungu, alifanyika utakatifu mzuri sana mbele za Bwana, alifanyika ni mtu safi kabisa, alifanyika sifa na utukufu kwa Bwana. Nawe leo ufanyike sifa na utukufu kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikimalizia pointi ya mwisho ya 20 ya kwa nini tunatubu. Tunatubu ili tuzidi kuwa wanafunzi wa Kristo na wapendwao katika ufalme wake mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatubu ili tuzidi kuwa wanafunzi wa Kristo na wapendwao katika ufalme wake mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunatubu ili tuzidi kuwa wanafunzi wa Kristo, kwa sababu tusipotubu maana yake ni kwamba ni nani atakayeyasikiliza maonyo na mafundisho ya Bwana? Lazima tutubu ili tufanyike kuwa watoto wake na wanafunzi wake, tuendelee kufundishwa au tukafundishwe na yeye. Lazima tugeuke kwanza katika yale ambayo pengine roho chafu zinatufundisha ndani yetu. Tugeuke tuyache yale ambayo pengine roho za mashetani zinatufundisha ndani yetu, ili tuwe safi, tuwe bora zaidi katika kuwa wanafunzi wapendwao na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hilo lazima lieleweke mpendwa, hilo lazima lieleweke. Kwa hivyo kuna namna ambavyo mtu unatakiwa kuweza kusimama mbele za Bwana na kuweza kuwa mtu mzuri zaidi wa kuweza kufanikiwa, kwa sababu unaweza ukashindwa kuweza kufanikiwa kwa sababu ya namna ulivyo mchafu mbele za Mungu, kwa namna ulivyo mchafu mbele za Mungu. Kwa hiyo lazima uwe ni mtu wa toba au utubu, ili baada ya hapo basi Ufanyike kuwa msafi mbele za Bwana, lakini otherwise itakuwa ni shida sana na kero pia kwa Mungu, kwa sababu Mungu hakai na wachafu. Mungu hakai na wachafu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hakai na wachafu. Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana, na nitaishia hapa kwa sehemu ya kwanza. Nitaishia hapa kwa sehemu ya kwanza. Ninayo sehemu ya pili ya neno hili na ujumbe huu. Sehemu ya pili haitakuwa ndefu sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana ndugu mpendwa uliyefuatilia sehemu ya kwanza. Tukutane katika sehemu ya pili na Mungu akubariki sana. Bye bye.
Yeah. From January to December nimejua aliyenilinda,